Wakubwa ni katika moja kati ya maskani ambazo zimekuwa mashuhuri sana pia katika eneo hili la Jumbi Kilimani Zanzibar. Imezoeleka kwa moja kati ya maskani ambao huwa na watu lukuki kila dakika ukipita, lakini ni majira ya saa 10 hivi bado hapana mtu. Hii yote ni kutokana na moja kati ya taharuki ambazo zimeendelea kujitokeza tangu tarehe 10 mwezi huu, wakati vijana wamekuwa wakitiwa nguvuni mara kwa mara. Inawezekana baadhi yao walikimbia mara baada ya kuona gari letu likipaki pia, siwezi jua, lakini tutalazimika sasa kutafuta wenyeji ziada pia tupate kujua eneo hasa la wizi huu ulipochukua nafasi ni wapi. Mara baada ya kuwakosa waungwana wenye maskani yao, pia tukalazimika kufanya kila aina ya jitihada na tukamtia mkononi moja kati ya wazee wa mtaa hapa.
Nakumbuka siku ile alipokamatwa kijana mmoja, tulikuwa tukicheza karata, wakaja mapolisi hivi, wakaja wakamchukua. Baada ya kuhoji nikaambiwa kwamba kuna tukio limefanyika uwandani kule, kuna wizi umefanyika, wamevunja na kuiba saruji. Swala la wizi kwa kweli hapa limekithiri. Mimi mwenyewe hapa wameshaniibia mbuzi karibuni 10, walichinjwa mchana kweupe.
Mara baada ya kuyasikia ya moyoni ya mzee huyu, safari ikawiva sasa kuitafuta Jumbi Uwandani iko wapi, eneo haswa ambalo tukio hili lililozalisha kamata kamata ya ziada liliweza kuchukua nafasi. Tukabahatika pia kufika kwenye eneo halisia la nyumba husika. Kwa bahati mbaya kabisa hatukubahatika kuwakuta wahusika wa nyumba hii, kwa hiyo geti likabaki kwa limefungwa. Kilichofuata hapo ni kumtafuta sasa mwenye dhamana na mkoa huu kipolisi, Kamanda Makarani. Safari ikawiva kuelekea makao makuu ya jeshi la polisi.
Mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Heri Musa, mkuu wa upelelezi mkoa wa Kusini Unguja. Kwa muda huu na kaimu kamanda wa polisi kwa kuwa kamanda yuko safarini. Tuna tukio la wizi wa saruji ambalo limetokezea Jumbi Uwandani kwenye tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka huu. Kiasi cha mifuko ya simenti 32 ilikuwa imeibiwa. Katika kufuatilia kwetu tukapata taarifa za saruji hiyo kuonekana sehemu fulani. Kwa hivyo pia tukaifuatilia kwa kijana mwingine ambaye ni mwenye nyumba. Hatimaye tarehe 14 mwezi wa kwanza 2018 tukafanikiwa kupata mifuko 29 ya saruji ambayo tunayo, na watu wote hao watano tunawashikilia.
Asante mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online kwa kuendelea kubaki nasi. Tukusii tusisite kuendelea kutufuatilia, kulike, kushare pamoja na kusubscribe web page yetu ambao ni KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu. Tukutane tena wakati mwingine. Naitwa Simon Charles Kisinza.